Yes. Salamu ya Robert. Asanti sana. Mimi yangu ni kidogo sana kanisa. Ni kusema pole kwa kupoteza Robert. Robert huyu nilikuwa ninamjua sana na ni ndugu yangu. Kwa hivyo wakati nilisikia ametuacha, nikasema nitakuja siku ya leo hata mimi niungane na nyinyi kusema pole kwa kupoteza Robert ambaye amewacha watoto wanne ambao wengi ni kama rika yangu. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kuomboleza na nyinyi, kuomboleza na familia, kuomboleza na watu wa Kima na wageni wote wale ambao wametoka Nairobi, wale wametoka Nyanza na wale wametoka kule Maragoli na kwingineko. Mimi nasema pole kwa nyinyi wote. Kwa haraka, mambo yangu kidogo, mimi nikisimama hapa, nasimama hapa kwa unyenyekevu kuwaambia nyinyi wote mkiongozwa na kanisa, mimi nawaomba kesho mkienda kwa makanisa ama ukiamka asubuhi, niombee mimi kama Godfrey Osotsi. Ninapitia tabu. Nikisimama hapa mnaona nimesimama na nguvu yote, lakini ninapitia tabu mingi sana. Ninapitia tabu mingi sana, lakini nimevumilia. Nyinyi mnajua kwamba nilikuwa na mkutano pale Msenjeri ya wazee wa Emutete, tukaongea na yeye hao mchana yote, wakaniombea, nikawaambia ninaenda Nairobi leo jioni. Nikaenda Kisumu, ile ndege ambayo tulikuwa tunasafiri nayo ikachelewa by 1 hour, lakini ile ndege ambayo tulikuwa tunasafiri nayo ya Safari Link wakafanya ukarabati kwa hiyo ndege wakitaka kunimaliza. Na mimi nilikuwa mwanasiasa peke yake kwa hiyo ndege. Imagine ile landing gear ya hiyo ndege walikuwa wamefanya ukarabati, tukifika hiyo ndege crash land kule Wilson. Lakini bahati mzuri wakati tulilandi pale Wilson, hiyo landing gear ikakuwa na shida, ndege ikachapa chini na fujo nikaruka juu. Pilot huyo mama ambaye alikuwa pilot, huyo mama aliokoa watu 39 walikuwa kwa hiyo ndege. Kwa sababu wakati iliruka hivyo akaona sasa landing gear iko na shida, akasongesha ndege kwa nyasi. Uzuri mvua ilikuwa imenyesha, ndege ikaingia kwa matope nikakwama. Lakini kama ingekuwa kwa lami, saa hizi mimi singekuwa nasimama mbele yenu kama senator. Na mpaka saa hizi serikali haijawahi tuambia ni nini ilisababisha hiyo ajali. Wameenda mpaka tumewaleta kwa bunge, hawajasema. Wanasema ati oh, tumepeleka hiyo kule ng'ambo for analysis. Analysis imechukua karibu miezi 3 na kitu. Lakini baada ya hiyo, baada ya kuponyoka kifo ya ndege, hawakuacha. Mimi niko hapa na program ya kupatia watu IDs ndio wachukue kura na supervise hiyo, alafu ikifika saa 5 naenda Kisumu kwenda kufanya some grooming, kutoa nywele. Nikimaliza naingia kwa hoteli hapo na kunywa chai, wanatuma majambazi 17 kunivamia mchana peupe. Si mliwaona?
Vile walinifanya. Sasa hao majambazi wanajulikana, watu wa Kisumu wanawajua, lakini serikali ikashika watatu tu peke yake, na wale watatu ambao walishikwa hawakushika kwa njia ya kawaida, walipigiwa simu wakaambia kujeni police station. Kufika police station wakawekwa ndani. Baada ya muda kidogo wakatolewa na bond, wakaambiwa kila mtu alipe bond ya milioni 1, watu watatu. Imagine serikali ndio ililipa hiyo milioni 1, hao watu wakatoka haraka. Murkomen amekuja bunge anasema ati wale wengine wote walitorokea Uganda, ili hali hao watu wako hapa Kisumu. Halafu sasa mambo hiyo ni kama serikali inacheza nayo. Tukienda kotini, ula anasema faili haiko, sijui nini, na mpango ilikuwa ni kumaliza mimi. Alafu juzi mmeona wamenyang'anya mimi viti yote ile Raila alinipatia ile kwa Senate na kuanga chairman wa committee ya investment, wamenyang'anya mimi, wamenyang'anya mimi zingine, hata ile ya ODM walinyang'anya mimi. Na hiyo mateso pia wamefanyia Sifuna hivyo, wamemnyang'anya kila kitu, mpaka hata na gari ile Raila alinunulia Sifuna wamemnyang'anya. Na makosa yetu ni nini? Makosa yetu ni kwa sababu Godfrey Osotsi, seneta wenyu ule mlipeleka kwa bunge awatetee, amesimama imara na Edwin Sifuna, kwa sababu wakati walianza kudhulumu Edwin Sifuna, mimi peke yake ndio nilisema hapana, huyu kijana ana makosa, mbona mnadhulumu yeye? Makosa ya pili, sisi tunasikia vibaya wakati wananchi wetu wanaumia kwa sababu ya serikali mbovu ya William Ruto. Sasa wamenipitishia kwa shida. Hata nilisikia mheshimiwa ukisema ati watu walikuwa hapa. Hii mkutano imefanyika hapa, ati walileta mkutano hapa kuja kutisha mimi, ati tunapeleka mkutano kwa village ya Godfrey Osotsi. Mimi naweza tishwa na mtu kama Oparanya? Mimi naweza tishwa na Oparanya? Ati mimi naweza tishwa na ule mama wa Busia anaitwa Catherine sijui nani, Madam Mimi? Mimi si mtu wa kutishwa. Ati sasa wanadanganya watu, wanakuja kufungua hii jumba ya CDF. Sisi tunapenda hii CDF wametuletea, lakini baada ya hiyo kufungua CDF inageuka inakuwa siasa. Mkutano ya ODM wao valishwa kofia ya machungwa, ati wanakuja kutisha mimi, ionekana ati wamefanya mkutano kwangu. Mimi I cannot be intimidated. Nimesimama imara na Edwin Watenya Sifuna kwa sababu tunataka tubadilishe hii nchi. Sisi hatuwezi tukakuwa watu wetu wanaumia. Hawa ambao wanafanya kazi wanaumia sana kwa sababu ya taxes, ushuru. Na hiyo ushuru walituambia wanaongeza ushuru ndio watupatie maendeleo. Hakuna maendeleo. Kama ni maendeleo ni ufisadi. Hizi manyumba wanajenga ya housing, sijui hao affordable housing, ni ukora tu. Mwenye kusupply material ni Ruto, contractor ni Ruto. Sasa anatumia ushuru wenyu kujinufaisha yeye mwenyewe, na wananchi wanaumia. Hata saa hizi hao watu karibu nusu ya hao watu ama zaidi watalala njaa siku ya leo kwa sababu high cost of living. Na sisi kama viongozi ambao mlichaguliwa tuingie bunge, we have every right kuwatetea. Ama mnataka tunyamaze huko? Si tuwatetee? Sasa iko shida gani mimi nikienda kule bunge nikisema nataka bei ya vitu irudi chini? Iko shida?
Kwa hivyo mimi niko tayari kuendelea kuteswa, wanitese, lakini mimi si mtu wa kurudi nyuma. Mimi si mtu wa kurudi nyuma. Tumesimama imara and we are saying kwamba wakati William Ruto ameona nyota ya Sifuna inaenda juu, sasa amebabaika. Hapa Western ameamusha wale wazee wanne ambao walikuwa wameenda miaka 4 hawaonekani, saa hizi wameamuka, wanakimbia kila mahali na magunia ya pesa, wakiambia watu ati huyu Sifuna ni mtoto mdogo hana pesa. Obama alichaguliwa na Amerika na hakuwa na pesa, na alikuwa na miaka 44 kama Sifuna. Mimi nataka kuambia, wakisema Sifuna ni masikini, masikini wote muunge Sifuna mkono. Na iko paybill, weka ndani hata shilingi 10. Sisi tusonge mbele, masikini tusonge mbele. 2027 tutachapa huyu jamaa kiboko na hiyo mapesa yake na hiyo shilingi 10 yetu, si ndio? Na saa hizi wao wazee wanatembea hapa ati wanasema empowerment, wanaweka wamama kuanzia asubuhi mpaka jioni mpaka saa 12, wanaweka vijana wa bodaboda kuanzia asubuhi mpaka saa 12, wanakuja wanachanga pesa hapo, wanarudi wanabeba hiyo pesa wanaenda nayo na mandege. Alafu mtu anarudi hapo anawapatia kila mtu 200. Hiyo ndio empowerment mnataka? Mimi nataka kuelimisha siku ya leo, na wale watu wa Ol Kalou walituonyesha hiyo. Hii watu wa Ruto wakitembea hapa, and me I'm talking as a senator wa hii county, msikubali pesa kidogo, msikubali 100, msikubali 200, msikubali 500. Pesa kama ni ndogo ni 1000. Kama hawana 1000, muwalazimishe walete 1000, kwa sababu kama mkutano ya jana wamebeba 10 million shillings kutoka kwa Ruto, lakini walifika hapo wakapatia 200 kila mtu, si walipatia 200? Sasa wakikuja hapa Luanda ama Vihiga County, nataka mkuwe kama watu wa Ol Kalou, kwa sababu hiyo ni pesa yenyu, jasho yenyu, ushuru yenyu. The minimum amount of money inafaa wapatie kila mtu ni 1000. Na kwa hiyo 1000 kula 800, 200, ingia kwa paybill, changia Edwin Sifuna. Twende kazi. Mumenielewa? Hebu nione kwa mkono juu. Kwa hivyo wakirudi hapa vile vinyangarika ya Ruto, muwafanyie hivyo, mtawafanyia hivyo, kwa sababu we don't want jokes as a community, Luhya community. Ule mtu tumeangalia ni Edwin Sifuna. Bana kuja hapa kutisha watu, ati tunawaambia ati oh, Sifuna hana pesa, Sifuna hana nini. I'm telling you, saa hizi kwa siku 3 Sifuna amechanga 10 million. Na tutaendelea kuchanga mingi, na tunatembea Kenya yote, tumeenda 16 counties na wote wanasema sisi ni Sifuna. Mimi kama senator wenu ninataka munipatie nguvu nitembee na Sifuna Kenya mzima. Na nyinyi hapa mkuwe majemedari wangu, kwa sababu hata hapa Vihiga County tunataka tunyoroshe hii county, si ndio? Na yule mtu ambaye anaweza nyorosha hii county ilainike ni mwanaume ule ametosha kwa longi, ni Godfrey Osotsi. Watu wetu wanaumia. Hii county tangu ianze imepata 60 billion shillings. Hiyo pesa iko wapi? Mbona hatuoni hiyo maendeleo? Sasa mimi nataka msimame na mimi hapa na pale juu tunasimama na kijana yetu Edwin Watenya Sifuna. Na hii kitu ingine nimeona vijana mkitembea na kofia za ODM. Sitaki kuona hizo kofia hapa. Kama uko na hiyo kitu, tupa mbali.
Kwa sababu ODM imekuwa mbaya sana hata kuliko UDA. UDA ikifanya mabaya wanapiga makofi. Na wameumiza mimi, wameumiza Sifuna. Saa hizi tunajitayarisha, tunakuja na chama ile ambayo Sifuna, Osotsi, Orengo, Babu na wengine watasimamia 2027. Na hiyo ndio chama nataka nyinyi wote muingie ndani. Wangapi wanaunga mkono wataingia ndani ya hiyo chama? Tumeelewana? Na mimi nang'ang'ana, nang'ang'ana, napitia kwa tabu peke yangu. Nasikia viongozi wako hapo wanawaambia ati, "Oh, mngojee tu hapo mbeleni, niko na nyinyi, hapo mbeleni nitajiunga na nyinyi hapo mbeleni." Mimi nasema if you are ready to work with us kukomboa hii nchi, hii ndio saa kuja saa hizi. Hapana sema unangojea chakula ifike kwa meza ndio ukuje. Mpaka ung'ang'ane na sisi.